Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka utakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mapambazuko mapya, mapambazuko mapya.
Sema amen. Ya chama kimoja. Hiki chama ni chama kikubwa cha upinzani. Shida itakuwa ni hivi, anayetakiwa kupitishwa, amen, ni yule aliyepigwa risasi. Nani? Tundu. Lakini kuna watu watampinga, atatikisa sana nachokiona. Shida itakuwa hapa, kwa sababu mumwombee naye apate nafasi hiyo ya upitisho. Chama upinzani itakuwa na nguvu. Sijasema tu chama tawala, nasema kote.
Naona ushatangaza nia kugombea urais 2020.
Nimesema na naomba nirudie tena, kama chama changu pamoja na vyama tunavyoshirikiana navyo na Watanzania wanaotuunga mkono watasema kwamba mimi nafaa kuwakilisha chama changu pamoja na vyama vingine ambavyo tunashirikiana navyo, niko tayari kufanya hivyo.
Uchaguzi uliopita ambaye amesimama kupitia Chadema alikuwa Edward Lowassa. Umeshamfahamisha kwamba kutakuwa na kama mpambano baina yake na wewe?
Hapana, hapana cha mpambano, hapana cha mpambano. Nani atakayegombea ni uamuzi sio wa kwangu binafsi, sio wa Lowassa binafsi, sio wa mwenyekiti Mbowe binafsi, ni uamuzi wa vikao vya chama. Inawezekana kabisa kwamba kwenye vikao vya chama wanachama wangu na viongozi wenzangu wakasema kwamba Bwana Lissu pengine bado hutoshi, na nitakubali uamuzi wao. Inawezekana kabisa wakasema Mzee Lowassa, hebu mwachie huyu kijana apambane. Haya mapambano ya sasa ni makali kidogo, yanahitaji nguvu zaidi. Hebu msaidie huyu kijana kwenye hili jukumu. Chochote kinawezekana, ni maamuzi ya vikao halali vya chama.